Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa 16 bora, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mchezo huu unatarajia kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa nyumbani wa Mashujaa uliopo Lake Tanganyika, Kigoma pale, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu Mashujaa ndio ambao watakuwa wenyeji kikanuni wakialika klabu ya soka ya Simba mkoani Kigoma, ukiwa ni mchezo wa 16 bora, michuano mikubwa kabisa hii ya Azam Sports Federation Cup ama FA kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili salama salmini katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kupepetuana na klabu ya soka ya Mashujaa, ambapo Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya FA. Na ikumbukwe Simba wametoka kupoteza mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo ni muda wa kurudisha furaha kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani ikiwamo kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Ikumbukwe Simba msimu huu na Mashujaa wamekutana mara mbili, na historia vile vile inaonyesha Simba na Mashujaa head to head wamekutana mara mbili. Katika mara mbili hizi ni michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo Simba mechi zote amefanikiwa kuibuka na ushindi, ambapo Simba ameshinda mara mbili, Mashujaa hawajawahi kumfunga mnyama Simba wala kutoa sare. Na mchezo wa kwanza Simba katika ligi kuu ya NBC waliucheza katika uwanja huo huo wa Lake Tanganyika, ambapo mnyama Simba alishinda bao 1-0. Na mchezo mwingine ulikuwa ni wa ligi kuu ya NBC mwaka huu 2024, ambapo Simba alichezea katika uwanja wa Azam Complex na kushinda mabao 2-0, mabao yote yakifungwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Kwa hiyo Simba na Mashujaa wanakwenda kukutana katika mchezo wa mtoano, mchezo wa 16 bora kutafuta zile timu 8 ambazo zitakwenda robo finali michuano mikubwa ya FA. Sasa wewe kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Mashujaa? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huo kwa sababu mbalimbali, ikiwamo majeraha ambayo kwa upande mwingine yanawaweka nje wachezaji hawa. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni golikipa Aishi Salum Manula ambaye kwa upande mwingine anauguza majeraha ambayo aliyapata katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Simba wamethibitisha nyota huyu watamkosa katika mchezo dhidi ya Mashujaa. Nyota wa pili ni Aubin Kramo ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu atakosekana kwa sababu ya kutokujumuishwa katika orodha ya wachezaji wa Simba ambao wangetumika msimu huu kwa sababu alipata majeraha ya goti na kuweza kufanyiwa upasuaji mkubwa. Kwa hiyo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine Simba watamkosa katika mechi yao dhidi ya Mashujaa. Nyota watatu ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Papa John Raphael Bocco, fantastic captain, the living legend. Mchezaji huyu atakosekana naye kwa sababu ya kuwa na majeraha ya enka ambayo kwa upande mwingine bado nyota huyu anauguza majeraha yake. Tunaona kwa upande mwingine hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wako confirmed kwamba watakwenda kukosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, lakini waliobakia wote wapo tayari kuipambania klabu ya soka ya Simba katika mchezo huu wa kutafuta nafasi ya kwenda robo fainali kombe la Azam Sports Federation Cup.